After God, fear women. Mwanamke, ogopa mwanamke. Yani, these creatures are just something else. Like, hawa ndio watu pekee wana understand lugha ya nyoka. Yaani waliongea na nyoka na wakaelewana, wakapanga mipango yao, kila kitu. Huko Adamu analala tu, wanaongea mpaka wakapanga mambo yote, wakamaliza yote na wanaelewana. Alafu there is something na believe, niko 100% sure, apart from apple story, lazima kuna kitu ingine nyoka iliwaambia na hawajawahi tuambia mpaka leo. Lazima kuna kitu, kuna tu siri fulani yenye waliambiana na nyoka yenye wanajua wao peke yao, yenye sisi hatujajua, na ndio maana hiyo ndio inafanya they are very dangerous. Hii gender bwana, wachana nayo bwana. Alafu kitu ingine yenye sasa inafanyaga naogopa zaidi, these creatures love money. They love money like something else. As in, hao watu wanapenda pesa kiasi yenye hata sijai jua kwa nini wanapenda pesa hivyo. Alafu nilikuwa nasema hivyo, kuna mtu mwingine akasema ati venye Yuda alichukua pesa akabetray Yesu, alikuwa mwanamke. Ni bibi. Tulifanya utafiti na tukagundua kwamba ni bibi ya Yuda ndiye alikuwa anataka hiyo pesa. Ni bibi ya Yuda ndiye alikuwa anataka hiyo pesa, na ndio akamtrick Yuda mpaka Yuda akamsaliti Yesu, kwa sababu sasa hiyo ndio ilikuwa avenue peke yake kupata pesa. Ni bibi ya Yuda ndiye alikuwa anataka hiyo pesa, na ndio maana alitrick Yuda ndiye akakubali hiyo pesa. Hiyo ilikuwa plan ya Yuda. These people, ai, mimi nawaogopa sana bana. Yaani mwanamke akipita pale, wewe unafaa upitie huku, unasikianga ati moto wa kuotea mbali, ndio hao.